Na kwenye masuala ya afya, mtazamaji, ni kwa Wizara ya Afya imetangaza visa vipya 731 vya maambukizi ya ugonjwa wa korona kati ya sampuli 4513 zilizofanyiwa uchunguzi. Hii inamaanisha kiwango cha maambukizi katika muda wa saa 24 zilizopita ni asilimia 16.2. Wagonjwa watano walifariki siku ya Jumatatu, huku 191 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona.
Kaunti ya Nairobi inakabiliwa na chamko la tatu la ugonjwa wa COVID-19 nchini. Kati ya visa vipya 731 vya maambukizi ya ugonjwa wa korona vilivyoripotiwa siku ya Jumatatu, 541 vimeripotiwa jijini Nairobi. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa korona sasa ni asilimia 16.2 kutoka sampuli 4513 zilizofanyiwa uchunguzi chini ya saa 24 iliyopita na kuwa ya juu zaidi kurekodiwa mwaka huu. Tharaka Nithi imerekodi visa 42, Machakos 39, Kiambu 26, Kajiado na Mombasa visa 18 kila mmoja, Meru visa 9, Nyeri na Makueni visa 5 kila mmoja, Nakuru visa 4, Garissa visa 3, Kilifi, Kisii, Murang'a, Narok, Nyamira, Trans Nzoia na Uasin Gishu zikirekodi visa 2 kila mmoja, huku Kisumu, Mandera, Migori, Nyandarua, Kirinyaga, Bomet na Vihiga zikirekodi kisa kimoja kila mmoja. Kufikia sasa watu wapatao 113,967 wameambukizwa ugonjwa huo. Wagonjwa watano walifariki kati ya siku ya Jumapili na Jumatatu na kufikisha 1918 idadi ya jumla ya wale waliofariki. Wagonjwa 191 wamepona, 166 kati yao walikuwa wakipokea matibabu nyumbani, huku 25 wakitoka katika hospitali mbalimbali. Wakati huo huo, gavana wa Kiambu Dr. James Nyoro amewashauri wahudumu walio katika mstari wa mbele kukabiliana na ugonjwa huo katika eneo hilo kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Alizungumza baada ya kupata chanjo hiyo pamoja na mkewe Sara na naibu gavana Joyce Ngugi. Zaidi ya wakazi 6,000 wa kaunti za Kiambu wanatarajiwa kupata chanjo hiyo wakati wa awamu ya kwanza ya shughuli hiyo.
It is safe, and it is safer to be vaccinated than to get COVID. As you are aware, we are now in the third wave. Our county is not being spared. We have
Kwingineko, mbunge wa kaunti ya Migori Pamela Odhiambo ametoa wito kwa serikali kuhakikisha waalimu wanapata chanjo hiyo kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa.
My humble appeal that as our teachers give service to our children, they should be protected.